Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibati lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtukufu wa daraja kiongozi wa umma Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani zetu za dhati kwa Allah, manake yeye atakalo ndo huwa. Naam, ndugu zangu, ikiwa nimewaletea masomo yangu Dr. Sheikh Haruni Tito Rungua niki katika chaneli yangu hii, usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe ili upate masomo yangu zaidi kila leo ninavyoyatoa. Naam, leo nimewaletea tiba. Kama tuonavyo, tunaona kwamba hapa kuna unga. Unga huu ni unga ama ni dawa mti unaoitwa mchekea. Mchekea katika ile miti 70 ya maajabu, mti huu ni mmoja katika ile miti 70 yenye maajabu makubwa. Mti huu nimewaletea manake ni muhimu zaidi. Ikiwa utapata dawa hii, kisha katika biashara yako upate dawa hii, upate na kichupa cha glasi cheupe. Baada ya hapo upate na karatasi jeupe kama hili, halijaandikwa chochote, halina hata mstari hili. Ukishapata karatasi jeupe, kisha upate na mark pen, kalamu nyekundu. Ukipata mark pen iwe nyekundu pia, basi utachukua mark pen, kisha utaandika hili karatasi vile utakavyo, biashara yako vile utakavyo, utaandika manuizi. Yani kwa mfano, mimi fulani wa fulani, mimi fulani bin fulani, nataka biasharani kwangu nichekewe, nipendwe, kusipungue watu, biashara yangu ni kama hakupungui watu. Utachukua dawa hii utie katika karatasi hiyo, kisha uchukue na chumvi ya mawe. Ukishapata chumvi ya mawe, utachukua kiasi, utachanganya pale, utachukua utafunga na manuizi, licha kuwa utakuwa umeandika manuizi yako unayoyataka. Baada ya hapo utafunga utie katika kichupa kile cheupe. Baada ya hapo utachukua kile kichupa cheupe utakifunga. Ukishafunga basi, ndugu yangu, nenda mpaka biasharani kwako, haijalishi ni saa ngapi, kakizike pale. Utazika mchana, utazika asubuhi, utazika saa ngapi, bora tusionekaniwe. Baada ya hapo fanya biashara yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona watu watakavyomiminika, watu watakavyokuja, watu watakavyokuchekea, watu kupenda, watu watakavyokusadiki. Wallahi ni dawa nzuri sana sana sana. Fanya na utaona maajabu yake. Fanya utaona maajabu yake. Na inshallah somo litakalofuatia nitawaletea dawa 5 za mchanganyiko, ambazo dawa 5 hizo zitakuwa zinatibu pia katika mivuto, nuksi, hasad. Hasa hii pia nitaileta tena kwa kuielezea upande wa nuksi, kuondoa hasadi, kuondoa uchawi mwilini. Naona hii. Kwa hivyo usisahau kulike, kushare, kucomment. Yoyote ambayo yahitaji dawa hii ama yahitaji usaidizi zaidi, basi anaweza akanitafuta kwa namba yangu 0795 57 61 74. Napatikana Mombasa, Kilifi, Majengo Kanamai. Ukifika Majengo Kanamai utachukua pikipiki uletwe mpaka Barani, kisha utanipigia simu inshallah, ama ukiuliza huyu Sheikh Haruni Tiba utaletwa mpaka nyumbani kwangu inshallah. Mtafuteni mpate usaidizi zaidi. Kwa mwenye kutaka dawa hii anitafute, ikiwa anayo basi afanye haya niliyomwambia, na pengine yuko karibu na shekhe mjuzi ambaye yaweza pata dawa hii, basi ni afike Amwambia ampe dawa hii, kisha afate huu utaratibu niliyomwambia. Kwa uwezo wa Allah mambo yatakuwa vizuri. Kama ni biashara itafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.